Basi hapa natabasamu, nataka kuzungumzia kitu. Nataka kuzungumzia kitu MAVUZI. Na japokuwa kuna video nilikuwa nimetoa kuhusu waume ambao wajitahidi kuwanyoa wake zao ambao ni wajawazito na ujauzito umeshakuwa mkubwa hawawezi kujinyoa wenyewe. Sasa leo nataka nizungumzie faida ya MAVUZI. MAVUZI yana faida sana. Nikwambie. Unajua yanatunza ute. Yanakuwezesha wewe usikauke kwenye kuma yako, yanatunza uke. Japokuwa MAVUZI haya yasipokuwa makini yanakuwa nyembe kwa uboo. Yanaweza mume wako anapokuwa anafanya mnatombana, kama ni yale MAVUZI ambayo ni magumu yale, ni kama nyembe, yanaweza yakaleta madhara kwenye kichwa cha uboo. Sasa MAVUZI ni Mungu ni wa ajabu. Yaani yanapokuwa katika sehemu ya uke wa mwanamke na akatunzwa vizuri katika hali ya usafi, ukayatunza vizuri, ukawa unayachana, unakuwa na kitana unayachana, usiache anakaa kipilipili bwana. Yachane. Unaweza ukayachana na ukayapaka mafuta vizuri. Unapaka mafuta lakini usiwe makini mafuta yasije ya unayoyapaka yasije yakaingia upande wa uke kwa ndani. Unapaka mafuta vizuri, unayachana MAVUZI. Yes, yanatunzwa kama unavyotunza nywele. Ni mazuri sana kwa sababu yale yanatunza ute kwenye uke. Na pia yanaimarisha uke katika masuala yote ya ulinzi, katika mashambulio katika uke wako. Sasa basi, si kila mmoja ambaye ana uwezo wa kuyatunza MAVUZI katika hali ya usafi. Kwa hiyo ukiona kwamba wewe huwezi kuyatunza katika hali ya usafi, basi unaweza kunyoa, lakini tambua ya kwamba unakosa virutubisho vingi kwenye upande wako wa uke. Nikwambie, MAVUZI ni ya muhimu mno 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 kwenye uke wa mwanamke. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu hayakuyaweka bure, lakini si kwamba ni lazima ukae nayo. Kwa hiyo tumetofautiana, kila mtu na maamuzi yake. Na pia unaweza ukafanya exchange. Unaweza ukawa wakati mwingine unayakata, wakati mwingine unayaacha, kuleta tu sura upya katika uke wako. Lakini kama nilivyokuambia, kuwa makini. MAVUZI ni sasa